Alikuwa ametugusia kwamba yeye ni mama na changamoto ambayo ameipitia katika tasnia hii ni kwamba wakati wa kazi yeye akitoka ndio naye mwanaye anaingia kutoka shule. Imekuwa vipi kwako? Kwa sababu you are raising a superstar.
True.
Rika is one of the biggest young babies ambao tunaona wanafanya vituko vizuri katika social media.
Mashallah.
Unajua, na ule mtoto pia namuona siku hizi hata yeye anajaribu.
Asante. Yatengeneza pesa zake.
Rika ameanza kutengeneza pesa.
Ah, please, of course. Anajilipia school fees.
Oh, wow. So nieleze imekuwa ni vipi hiyo safari, kwa sababu najua haijakuwa rahisi.
No, kusema kweli it hasn't been easy. But nimeanza kuifigure out somehow. Kama mi kabla sijaenda gig ni lazima nitaweka mtoto wangu kwa bed. It doesn't matter. Lazima mi nalisha mtoto wangu ndio niingie gig. So gig zangu zina work for my baby, not vice versa. Najaribu siku hizi kufanya si mtoto wangu a work for my gig unless it's a corporate gig ile yenye najua siwezi, but for club najua mimi naanza gig yangu anytime from 10, lakini before 10 siwezi play sababu lazima nilalishe mtoto. I have to wash, I have to do assignment with her. So it took me a while to figure out hiyo bana. Yeah, mtoto anaingia mimi natoka, akiamka kwenda shule ndio mimi naingia kulala. Sometimes unajipata hata uko moody, ukianza kumtayarisha asubuhi, you're like unamshautia, lakini si kutoka kwako, is because you're tired, you haven't had time, una mambo zako.
Naam. Umechoka, labda huko umekutana na
So I learned kusema kuna difference ya DJ Pierra na Mama Rika, kuna difference.
kwarapwenye. Naam. Mama Rika. Aha. Ray C, sijui imekuwaje kiupande wa kwako sasa, labda umekuwa na mkakati ambao kidogo unakusaidia katika ulezi.
Okay, mikakati.
Yaani kama hiyo njia, Pierra amesema kwamba yeye haezi enda gig kabla hajamalizana na homework ya mtoto, lazima mlalishe.
Yeah, oh yeah. Yeah, lazima ujipange.
Je, wewe?
Actually venye nilianza, kwanza sasa kaanza kuona ati nalala nje, hajaniona. Umeenda gig unakuja asubuhi ama unakuja maybe usiku amelala. Na wewe time yenye anaamka na wewe ndo unataka kulala. So one thing kwanza tulikaa chini na yeye ikabidi tumeelewana.
Naam.
Yeah, 'cause lazima umueleze 'cause 5 years old si mdogo vile, but anaelewa. Ikabidi nimemueleza.
Kazi yako ni gani?
Hii ndo kazi yangu. Namwambia mama natokea naenda sahi, nitakuja haya masaa. Unapata? Lazima umwambie maybe sitakuja 'cause ikifika kama sitakuja nitabidi nimemwacha, maybe tumefanya yenye tumefanya na yeye, tumeshinda na yeye.
Naam.
'Cause actually na trying sana kama ni weekdays, ile time yenye siendi mahali. Na trying sana ku make sure kama nikitoka hapa, kama siendi gig, nataka kuwa hiyo time yenye iko, hiyo ni Mama Tiff. Mambo ya DJ though I appreciate venye umesema kama Rika unapata watu wa saa hii si kama sisi ati ungeakosa kuelezea mtu kwenye unaenda.
Naam.
Actually ashajua mimi siendangi gig church.
Aki.
Ashajua, yeah. 'Cause tumebidi tukue open 'cause utapata anakuuliza maswali utashindwa kujibu.
Kujibu.
Yeah. Atashindwa unaenda huko na anajua huko kuna kuwaga na pombe. So lazima umuelezee naenda job.
Na